Niuawe, lakini niko tayari kusimama kwenye kusudi ambalo Bwana ameniitia kwenye hii ndoa. Kitu gani kimemshtua Esther? Kuna namna ambavyo mjomba wake alipomwambia ya kwamba hukupata hiyo nafasi kwa sababu ulikuwa mwanamke mzuri kuliko mwanamke mwingine, lakini Mungu alikupa hiyo nafasi sababu ilikuwepo kusudi lake la kutaka ukae kwenye hiyo familia, la kutaka uingie kwenye hiyo ndoa, uingie kwenye hiyo familia, ukae na huyo mwanaume, ukae na huyo mwanamke. Kuna alichokuwa anawinda zaidi ya watoto, kuna anachowinda zaidi ya kuwa wanandoa, kuna anachowinda zaidi ya hapo, kwa namna ambayo akija kukagua hiyo ndoa, hakagui unachoona wewe, anakagua kusudi la wewe kuwepo kwenye ndoa. Haleluya, haleluya, haleluya! Kusudi lako ni sasa. Ndoa sio kusudi, ndoa ni wito, ila ndani imebeba kusudi. Umewahi kujiuliza wanaume wote kwa nini huyu awe mume wako? Umewahi kujiuliza? Tangu upate akili umekutana na wangapi? Kilichokufanya ukasema okay, sasa hapa ninakubali huyu ndiye awe mke kwangu, ni nini kilitokea? Na usije ukafikiri kwamba maadamu amekuchagua wewe ni mzuri kuliko wanawake wengine, maadamu amekuchagua wewe ni mzuri kuliko, ni bora kuliko wanaume wengine. Mwanamke ni mwanamke, mwanaume ni mwanaume. Lakini unapoona umepata nafasi mahali ukaitwa mke wa fulani, ukaitwa mume wa fulani, usije ukafikiri hiyo nafasi umepewa tu ili ubaki kuwa mke, uanze kuambia watu huyu ndio mke wangu, huyu ndio mume wangu. Hujapewa kwa sababu hiyo. Kuna misheni ya Mungu ya kukupa nafasi aliyokupa. Huenda ni kwenye familia unayoingia, huenda ni kwenye familia ambayo wewe umeenda kuoa. Kuna kitu ambacho Mungu anawinda ufanye kwa ajili ya hiyo familia. Kuna kitu ambacho Mungu anawinda ufanye kwa ajili ya jamii iliyoko hapo mahali. Liko kusudi la Mungu lililobebwa kwenye wito wa ndoa uliopewa na Mungu. Na usije ukakae kwenye ndoa kana kwamba ndoa ni kusudi. Ndoa sio kusudi. Ndoa ni wito ambao ndani yake umebeba kusudi. Na unaweza ukaishi kwenye wito nje ya kusudi. Unaweza ukaishi kwenye wito ukifikiri unatumikia kusudi, lakini kwa kweli unatumikia mapenzi ya ndoa na sio mapenzi ya Mungu ndani ya ndoa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana kama Mungu ana alichokusudia, mnaweza mkaingia humo ndani mmekamatana kama kumbikumbi, alafu Mungu anawaangalia anasema, laiti mngejua makusudi yangu ni makubwa kuliko hicho mnachoona. Anaweza akaamua akapitisha sheria kama Asuero,